Kugira ejo
Ushuhudie wengine.
wamamarize cyangwa ushingira abandi intahe.
Walio na Kristo wana ushuhuda.
Bari bafise Kristo, Abakristo bafise intahe.
Walio na Kristo wana sehemu walitokaka, wana mabaya waliachaka.
Abafise Kristo barafise ahantu bavuye, hari ibibi baretse.
Walio na Kristo wana tabia walivuaka.
Abafise Kristo hari ibyo bambuye.
Wewe uko nani hautaki kubadilika?
Wowe urinde udashaka guhinduka?
Ulivyokuwa jana ndivyo ulivyo leo na hata milele.
Uko wari uri ejo n'uno munsi na hirya y'ejo.
Walio na Kristo wanapondekanaka.
Abafise Kristo baramenagurwa.
Walio na Kristo wana moyo wa kunyenyekea.
Abafise Kristo bafise umutima wo guca bugufi.
Walio na Kristo wanamfanana Kristo.
Abafise Kristo basa na Kristo.
Leo sina baraka.
No munsi nta migisha, no munsi nta migisha mfise ndaguha.
Sina baraka kukupatia. Nilipewa neno la kukupatia. Nilipewa neno, sikupewa baraka.
Nahawe ijambo, sinahawe umugisha,
Maana utajiri wetu uko ndani ya neno la Mungu.
kuko ubutunzi bwacu buri mu ijambo ry'Imana.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Shule ya Mungu.
Ishure ry'Imana.
Acha tujifunze kwa ajili ya Daudi.
Reka twiyigishe ku bwa Dawidi.
Daudi alipakaliwa mafuta kwa ajili ya kuwa mfalme.
Daudi yasizwe amavuta kubwo kugirwa umwami, ariko
Lakini Mungu akamuingiza katika shule.
Imana imushyira mu ishure.
Mungu anaweza sema na wewe.
Imana yashaka kuvugana nawe, Imana yashaka kugusezeranira byinshi, ariko kumenagura
Mungu anaweza kuprometre mambo mengi, lakini nakuvunja moyo kwamba haitaanzia hapo hapo.
ntibizotangurira aho nyene.
Kama una ahadi kubwa na Mungu,
Nimba warahawe isezerano n'Imana,
kubali mtihani mkubwa kutoka kwa Mungu.
emera guca mu ishuri rikomeye kubw'Imana.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Daudi sasa, kuna shule ambalo alipitia ndani
Daudi rero hari ishuri yaciyemo
wakati amekwisha pakaliwa mafuta na nabii Samueli.
igihe amaze gusigwa amavuta n'umuvugishwa Samweli.
Shule la kwanza ambalo Daudi alipitishwa ndani na Mungu kabla ya kufikia ufalme na baada ya kuingia katika ufalme.
Ishuri rya mbere, ishuri Imana yamucishijemo imbere yo gushikira ubwami n'ingene yo kwinjira mu bwami.
Shule la kwanza la Daudi ilikuwa ni wazazi wake.
Ishuri rya mbere rya Dawudi ryari abavyeyi biwe,
Wazazi wa Daudi.
abavyeyi ba Dawudi.
Unaweza kujiwaza, wazazi wangu wanaweza kuwa mlima wangu.
Urashobora kwiyumvira ko abavyeyi bawe bashobora kukubera ikigeragezo cyangwa umusozi wawe.
Ni kweli ni wazazi wa Daudi.
Nivyo, ni abavyeyi ba Dawudi.
Daudi alikuwa mtoto wa mwisho.
Dawudi yari umwana w'umuhererezi, yari afise uburenganzira bwo gufyinishwa,
Alikuwa na haki ya kudekeshwa. Lakini akaenda akaambiwa aende chunga kondoo.
ariko bamubwira aje kuraba intama.
Kwa wengine usemi, alipelekwa nje ya mji.
Mu yindi mvugo, bamutwaye hanze y'igisagara.
Mambo ya kunywa chai, mambo ya kula omoleta alikuwa sio ya kwake.
Ibintu byo kurya umureti n'icyayi ntibyari vyiwe.
Daudi akakubali kwenda kuchunga kondoo.
Dawidi aremera kuja gucunga intama.
Aliyeitwa na Mungu anakuwaka na moyo wa utiifu.
Uwahamagawe n'Imana agira umutima uciye bugufi,
Hata kama ni machungu,
nubwo bibabaje biteye umubabaro.
kubali.
Emera, Imana ikwira kwigisha.
Mungu iko na kufundisha. Kule mbele utakuwa mwalimu wa wengine.
Hajya imbere uzoba umwigisha w'abandi.
Daudi kule katika pori, wazazi wako nyumbani, Daudi porini, iko mwantrene na Mungu katika kuchunga kondoo.
Daudi hariya mu ishyamba, abavyeyi bari muhira, Dawudi ari mu ishyamba, ari mu mazoezi, abariko baramwimenyereza.
Simba anakuja, Daudi anaua.
Intambwe iraza, Dawidi akica, idubu rikaza, Dawidi akica, n'ibindi n'ibindi byaraje.
Dubu anakuja, Daudi anaua. Nafikiri na mengine na mengine alikuja, alijua ataishia pale.
Yanazi ko azoherera hariya, kumbe Imana iko iramutegura.
Kumbe Mungu iko na muandaa. Haijalishi sehemu ulipo, uko unaandaliwa na Mungu kwa kiwango chochote kile.
Ntibisobanurwa aho uri, ntacyo bitwaye, Imana iko irakurera mu rugezo urwo ari rwo rwose.
Usitoke pale ulipo, baki pale pale.
Ntuve aho uri, guma hajya nyene,
Mungu atakuheshimishia pale pale.
Imana izoguhesha icubahiro hajya nyene.
Wazazi walimsahau Daudi.
Igihe bamwibagiye Dawudi, igihe kimwe Dawudi
Na wakati mmoja Daudi anasikia habari kule mjini
yumva inkuru yari mu gisagara ya Goliyati, ariko abavyeyi ntabyo bamubwiye, na bene se ntaco bamubwiye, n'abagenzi ntaco bamubwiye.
ya Goliati, lakini wazazi hawakumwambia, na ndugu zake hawakumwambia, na marafiki hawakumwambia. Wakati mwingine aliyeitwa na Mungu, Mungu anafunga masikio ya mwili, usisikie sikie kila habari ili isije ikakuchafua.
Igihe kindi uwahamagawe n'Imana, Imana yugara amatwi y'umubiri, ntuyumvirize inkuru zose, nize kukonona.
Wewe una sehemu huko unaenda, sio kila habari ya mkarte lazima uijue.
Wewe hari ahantu uri kuraja, si inkuru zose zo muri karite utegerezwa kumva.
Watakaonielewa ni wachache, lakini najua Mungu anasema na mtu mmoja hapa, na huyo mtu ni wewe kwa jina la Yesu.
Abaza kuntahura ni bake, ariko ndazi ko Imana iriko iravugana n'umuntu, kandi uwo muntu ni wowe mu izina rya Yesu.
Shule la pili la Daudi ambalo alikutana nalo ni Goliati.
Ishure rya kabiri rya Dawudi iryo yahuye naryo ni Goliyati.
Hakuambiwa, hakujulishwa.
Ntabwo yabwiwe, ntiyamenyeshejwe.
Mungu akaona utiifu kwa wazazi wake Daudi,
Imana abona uguca bugufi ku babyeyi biwe Dawudi,
wazazi wakamtuma apelekee ndugu zake chakula.
ababyeyi baramutuma, baramurungika gutwara indya kuri bene se.
Wazazi wanajua wanafanya jukumu lao kama wazazi,
Ababyeyi bibaza ko bakoze igikorwa cyabo nk'ababyeyi, kumbe bamusunitse mu rundi rwego rw'ishuri.
kumbe wanamsukuma kwa ingine level ya shule. Daudi anakwenda kupeleka chakula, anakutana watu wote wanajaa hofu na woga kwa sababu ya Goliati.
Dawudi aragenda gutwara indya, asanga abantu bose buzuye ubwoba ku bwa Goliyati.
Mfalme Sauli alishatoa mpaka na nadhiri.
Umwami Sawuli amaze gusohora
Nadhiri,
isezerano,
mwenye atamuua Goliati nitampatia fie wangu bure.
umuntu wese aza kwica Goliyati nzamuha umukobwa wanje ku buntu.
Mwenye atamuua Goliati familia yake haitalipa kodi milele.
Uza kwica Goliyati umuryango we ntuzoriha ikori.
Nani ajitokeze?
Nindaseruka, nindaseruka.
Nani ajitokeze? Watu wote wakaogopa, akiwemo na mfalme akaogopa.
Abantu bose baratinya, n'uwari kumwe n'umwami aratinya.
Daudi anafika, watu wote wanajaa woga.
Dawidi ashitse, abantu bose buzuye ubwoba, arabaza ni iki gikomeza hano?
Akawauliza nini kinaendelea. Wanaanza kumhadisia na promese za mfalme.
Batangira kumubwira n'amasezerano y'umwami.
Daudi akasema mimi nitaenda kumuua.
Aravuga ngo je ndagenda kumwica.
Mkubwa yake akamsikia, akamwambia wewe ni vitu gani uyuwai?
Umukuru we aramwumva, aramubwira wowe n'ubuyuwayi nicyo kikuzanye ngaha, genda kugucunga intama, bazokuvuna umutima, ntuzabura uwa mbere, bazoguha amazina, wowe wishira imbere, wowe uri umuyuwayi, wowe uriyerekana, wowe ni ukumenya gusa, nturi uwa mbere.
Njoo kilikuleta hapa, uende kule kuchunga kondoo, watakuvunja moyo, hautakuwa wa kwanza, watakupa majina, wewe ni kimbelembele, wewe ni muyuwai, wewe unajionyeshaka, unajifanya fundi kujua, hauko wa kwanza. Na Daudi aliambiwa hivyo, lakini fanya kusudi la Mungu.
Na Dawidi yarabwiwe gutyo, ariko agira ubugombe bw'Imana.
Mungu anakutaka wewe,
Imana irakugomba wewe,
Mungu anakuhitaji wewe.
wowe Imana ntigomba.
Daudi akawa shujaa,
Dawidi araba umuhizi,
hakusikia maneno ya mkubwa wake, akajideplace, akaenda kwa wengine, akasema mfalme alisema nini?
ntiyumvise amajambo ya mukuru wiwe, arideplasa aja ku wundi. Umwami yavuze gute?
Wakamwambia kama vile vile.
Bamubwira nka kurya nyene, aravuga jewe ndamwica.
Akasema mimi nitamuua. Daudi akatoka akaenda kwa Sauli, akamuita Daudi, akamwambia nimesikia kama wewe unasema kama utamuua yule Goliati.
Dawidi arasohoka. Sawuli ahamagara Dawudi, numvise wowe uvuga ushobora kumwica Goliyati.
Akasema ndio.
Aravuga yegome.
Mfalme akamwambia wewe bado kijana, acha uiwai, wewe haujui vita.
Umwami aramubwira wowe uracyari muto, reka ubuyuwayi, wowe nta nambara uzi.
Ule ni mpambanaji toka awali,
Urya ya araha n'umugwanyi, ya n'umugwanyi kuva kera.
anajua vita toka zamani. Daudi, acha uiwai, rudia kuchunga kondoo.
Dawidi reka ubuyuwayi, subira kuraba intama.
Hata wazazi wako watakuvunja moyo, hata watawala wanaweza kukuvunja moyo, hata viongozi wako wanaweza kukuvunja moyo, lakini Mungu alisema na wewe.
Nubwo ababyeyi bakuvuna umutima, nubwo abaganza bakuvuna umutima, nubwo abarongozi bawe bakuvuna umutima, ariko Imana yavuganye na wewe.
Fanya kile Mungu alisema na wewe.
Kora kirya Imana yavuganye nawe. Ego,
Katika shule hautapata kukupongeza.
mwishure ntuzoronka gukomera amashyi.
Ndani ya shule hawatasema unavijua.
Mwishure ntibazovuga ngo urabizi.
Ndani ya shule hawatasema wewe njoo ukuye uifanye.
Mwishure baravuga ngo wowe uzi ukore, ntibazovuga ngo wowe ngo ukore, bazokubwira ngo uri umuyuwayi, kishira imbere kajya kazokomereka, kigira nk'uko kazi, tukareke turabe.
Hawatasema wewe njoo ukuye uifanye. Watakwambia kayuwai kale, kimbelembele kale, kataumia, kanajifanyia kama njoo kanajua, tukaache sasa tuone. Daudi akasema, mfalme, mimi naweza.
Dawidi aravuga jewe ndashoboye, urashoboye, akira ibi imyambaro y'intambara wambare.
Okay, unaweza. Kamata mavazi ya vita uvae, kamata kila kitu. Akamvulia vazi akampatia.
Amwamburira umwambaro aramuha.
Daudi anavaa, anapokwenda nguo zikamporomoka.
Dawidi arambara, ariko aragenda, impuzu ziramuroka.
Jamani, usiparamie venye sio vyako. Mungu atatumika na wewe jinsi ulivyo.
Nure
Usiige upako wa wengine, usiige talanta za wengine, usiige kuimba kwa wengine, usiige kuomba kwa wengine.
niwigane amavuta y'uwundi, niwigane ingabire z'abandi, niwigane gusenga kw'abandi, ariko ubwo bunyantege nke bwawe
Katika hayo madhaifu yako atakutumia vivyo hivyo ili ajipatie utukufu kupitia wewe.
aza gukoresha uko nyene kugira yiheshe icubahiro biciye muri wewe. Amena.
Acha kopie kole.
Reka gukoporora, reka gukoporora.
Acha kopie kole. Tukikuona unatumika, tunaona mtu mwingine kuanzia yulu mpaka chini.
Tubona uriko urakora, tuca tubona uwundi muntu uguva hejuru gushika hasi.
Mwambie Mungu, nitumie jinsi mimi nilivyo.
Bwira Imana, Mana nkoresha uko ndi, uri wenyene, Ntusa n'uwundi.
Uko wa kipekee, haufanani mwingine. Daudi akasema vinanishinda.
Dawidi aravuga imyambaro irananiye, je birananiye, je bimwanyambitse ntabyo akira ibintu byawe.
Vinanishinda. Mie sitaviweza. Kamata vitu vyako. Akamwachia mfalme.
Aca amusigira umwami,
Akaenda vile alivyo kama mchunga kondoo.
agenda nk'uko ari nk'umwungere w'intama, kandi ikigwanisho ciwe cyari topito.
Na silaha yake inaitwa topito. Na anaenda kupigana na jitu.
Ngiye kurwanya n'ikigatanya.
Daudi anafika pale.
Dawidi ashitse hajya, Imana y'ubuntu.
Mungu wa neema. Na kuna mengine Mungu aliacha Daudi apitie, maana alikuwa anamuandaa atapigana na jitu.
Hari ibindi yaretse Dawidi acamwo, kuko ariko aramutegura kuko azoza kurwana n'ikigatanya.
Mungu anaruhusu wazazi wakukanyage.
Imana irareka ko abavyeyi baguhonyora, Imana ikareka abagenzi baguhonyore, Imana ikareka ababanyi baguhonyore, kuko hariho Goliyati ari imbere,
Mungu anaruhusu ndugu zako wakukanyage. Mungu anaruhusu majirani wakukanyage. Kwa sababu kuna Goliati iko mbele. Tena hautapigana naye mpori.
kandi ntuzogwana nawe mu ishyamba, uzogwana nawe mu gisagara,
Utapigana naye mjini. Mahali pale pale wataona.
aho abantu bose bazabona, aho abantu bose bazashingira intahe, aho abantu bose bazavuga Imana yawe niyo Mana yonyene.
Mahali pale pale watashuhudia. Mahali pale pale watasema Mungu wako ndiye Mungu. Walivyosema kwa Eliya kwenye mlima wa Karmeli.
Bya bindi bavuze kwa Eliya ku musozi wa Karumeli, Eliya umuntu umwe, abigishwa b'Abayali, abigishwa ba Sheri,
Eliya mtu mmoja, manabii wa Baali, manabii wa Ashera wamekusanyika, na hakukuwa ye peke na wakukuwa wao peke, palikuwa na wafanaa bako wanaangalia mache, nani atashinda?
abavugishwa bakoranye, kandi ntari wenyene, ntibari bonyene, hariho abafana bariko bararaba amaci, ninde aza kunesha?
Ni manabii wa Baali?
N'abavugishwa b'Abayali, n'abavugishwa ba Sheri, ni Eliya.
Ni manabii wa Ashera? Ni Eliya? Mungu wa mbinguni anatumikishaka mutu pale penye wengine wamechoka.
Imana yo mu ijuru akoresha umuntu aho abandi bananiriwe,
Anatumikishaka mutu pale penye wanakosa msaada.
akoresha umuntu hahandi abandi babuze imfashanyo, Imana igashira imfashanyo wewe.
Mungu anatia msaada wewe. Mungu wa Eliya aliwaachia kwanza uwanja asubuhi, mchana, jioni, wakamwaga maji kwenye madhabahu,
Imana ya Eliya yabasigiye tere mu gitondo, ku mugoroba baseka amazi
wakajikatakata.
barikatagura.
Eliya akawaambia, labda Mungu wenu amelala, mumuamshe.
Eliya aramubwira, byashoboka ko umwami wanyu aryamye, Imana yanyu muyibyure.
Wakamuamsha, hakusikia.
Baramubyura ntiyumva, arababwira yagiye mu ikonje, mumuhamagare.
Akawaambia ameenda likizo, mumuite. Wakamuita, hakusikia.
Baramuhamagara ntiyumva.
Wakasema labda amekaukiwa damu, mujichanje chanje, damu imwangike ili mupate kupata nguvu ya kufanya kazi.
Byashoboka ko yakamye amaraso, mwitabagure amaraso aseseke kugira muronke inkomezi yo gukora umurimo.
Walijikatakata, Mungu wao hakusikia.
Barikebagura, Imana yabo ntiyumvise.
Inafika jioni, jioni wameshatumika, wamechoka.
Hageze ku mugoroba bamaze gukora barushe.
Eliya akawaambia hii ni tere yangu sasa.
Aha Eliya aravuga ngo ashikiriwe mu metere, yamenye ngo Imana afise ni Alfa ni Omega, ni ntango iherezo.
Alijua Mungu ambaye yuko naye ni Alfa, ni Omega, ni mwanzo, ni mwisho. Na pale mwanadamu ameshindwa, ndo kwenye Mungu anasimamaka.
Hahandi umuntu w'umuntu yananiriwe, ni Imana ihaguruka igakora.
Eliya alijua hiyo.
Eliya yaratahuye ivyo.
Utanielewa tu.
Ndiyo mu ishure ry'Imana
Ndani ya shule ya Mungu haupigiwaki makofi.
ntukomerwa amashi.
Au contraire, ukifanya kitu
Ukoze ikintu
wanakuambia ulifanya vibaya.
baca bakubwira ngo wakoze nabi,
Unaona, ulitaka
washatse
kuvifanya mzuri, lakini faida ile sasa ulikuwa na ubiri, ile neno ungeipeleka hivi ingetoka mzuri.
kubikora neza, ariko cyagihe uriko uravuga ubutumwa, iryo jambo bari kuritwara gutya
Ile saa ya Daudi ungesema kama alikulaka mikate na akakunywa na chai, ingetoka utamu.
byari kuba byiza cyane. Ile se ya Dawudi wari kuvuga ko yari imikate acanye icyayi, byari gusohoka neza.
Wakati wa shule banakukosoaka, na kwenye hakuna herere bataiumba tu.
Mu ishure baragukosora, n'atari ikosa barayirema.
Lakini aliye katika shule, Mungu nakuombea kupe moyo mkuu.
Ariko uri mu ishuri, Imana ndagusengera iguhe umutima ukomeye.
Aliye katika shule la Mungu harudi yake nyuma.
Ari mu ishuri, mu ishure ry'Imana ntasubira inyuma.
Aliye katika shule la Mungu hasikilizaki masauti.
Uri mu ishuri ry'Imana ntiyumviriza amajwi.
Kuna watu wameheba kanisa juu ya masauti.
Hariho abantu bahevye ishengero kubera amajwi y'abantu.
Kuna watu waliheba kwaya juu ya masauti.
Hariho abantu bahevye korale kubera amajwi.
Kuna watu walikimbia huduma juu ya masauti.
Hariho abantu bahunze ibango kubera amajwi.
Ukimuuliza ni nini?
Bakubajije niki?
Balisema.
Baramvuze, bavuze, bande narumvise, bande baravuze.
Banani nilisikia. Banani bakasema. Hayo ni masauti, shindwa kwa jina la Yesu.
Ayo n'amajwi, tsindwa mu izina rya Yesu.
Shule la Mungu.
Ishure ry'Imana.
Shule la pili la Daudi Baada sasa ya kumuua Goliathi,
Ishure rya kabiri rya Dawudi. Igihe amaze kwica Goliyati,
Daudi anarudi,
Dawidi araza,
wamama wanasimama wakatunga wimbo.
abamama barahagurutse, barakompoza indirimbo.
Sauli ameua 1000, Daudi ameua 10,000.
Sawuli yishe ibihumbi, Dawudi yishe indiri.
Sauli ameua 1000, Daudi 10,000.
Sawuli yishe ibihumbi, Dawudi yishe indiri.
Sauli ameua 1000, Daudi 10,000.
Sawuli yishe ibihumbi, ariko Dawidi yishe ibindiri.
Na kwenye kuko wa mama na watoto wanakuwa wako pale.
Ahari abamama n'abana baba bari hajya.
Kwenye kuko wa mama hapakosaki ngoma.
Ahari abamama ntihabura ingoma.
Kwenye kuko wa mama hapakosaki makofi.
Ahari abamama ntihabura amashi.
Kwenye kuko wa mama bikwembe mkino wakaanza kutia.
Ahari abamama Batangura gukenyera ibikwembe, igisagara cyose kirumva.
Mji mzima ukasikia. Sauli akasikia.
Sawuli aravyumva.
Nilisoma commentaire biblique,
Narasomye commentaire biblique,
nikagundua tabia ya Sauli.
nca ntahura ingeso ya Sawuli.
Sauli alikuwa mtu wa kiburi.
Sawuli yarafise ishari.
Sauli alikuwa mtu wa kujiamini.
Sawuli yariyemera.
Sauli alikuwa anataka sifa zote ziwe zake.
Sawuli yashaka icubahiro cyose kibe ciwe.
Sauli hakupenda wamsifie mwingine.
Sawuli ntiyashaka ko bahayagiza uwundi.
Sauli hakupenda mwingine ajulikane.
Sawuli ntiyashaka ko undi amenyekana.
Sauli hakupenda mwingine apate heshima.
Sawuli ntiyagomba ko uwundi bamuha icubahiro.
Alitaka mazuri yote yawe yake.
Yashaka ibyiza vyiwe byose bimusubireko.
Kuna watu wanakuzunguka, hawapendaki maendeleo yako.
Hariyo abantu bakuzungurutse ntibashaka gutera imbere kwawe, ariko ibyiza byose bagomba babe ibyabo, bibe ibyabo, bibe ibyabo.
Mazuri yote wanataka yakuwe yao, yakuwe yao, yakuwe yao. Lakini acha nikwambie, Mungu ambaye ni mwalimu anakupitisha pale ili ujue watu.
Ariko reka ndakubwire, Imana kubera ari umumura agucisha hajya kugira umenye abantu,
Ili ujue watu.
kugira umenye abantu.
Unajisema kwake asa ni rafiki yako. Unajisema kwake eti ni rafiki yako.
Urisemba kuri we kubera ari umugenzi wawe.
Aha, haukumzidia Yuda.
Ntiwamurushirije Yuda.
Yuda alikuwa ndugu yake ya Yesu.
Yuda yari mwene wabo na Yesu, ntiyari uwa kure,
Hakukuwa wa mbali. Ndugu yake ya Yesu.
mwene wabo.
Yesu akamuamini, akamupatia kese, akaanza kuchunga pesa.
Yesu aramubwira, aramuha ikese, aramuha gucunga amafaranga, ariko ujya nyene Yuda kandi mwene wabo niwe yamugiriye ishari, yamugiriye umugambi, aramutanga, aramugurisha.
Lakini yule yule Yuda tena ndugu njo alimfanyia komplo, akamupana, akamuuzisha. Adui wa mtu ni wa nyumbani.
Umwasi w'umuntu ni uw'umuhira.
We amini, amini tu, amini tu.
Wowe ugume wizera abantu tu.
Na kupongeza, hongera, hongera, hongera.
Ndaguteye intege, komeza, komeza wizera abantu.
Amini, amini. Sema, sema mambo yako, hongera.
Vuga, vuga amajambo yawe, uza kukubabaza ntuwumuzi.
Atakaye kuumiza humjui. Mfalme, neno la Mungu linaniambia akaghadhabika, akaghadhabika, akamwonea wivu Daudi, akaanza kumuwinda ili aweze kumuua.
Umwami, ijambo ry'Imana rirambwira, arashavura, amwumvira ishari Dawudi, atangura kumuhiga kugira amwice.
Aliye ndani ya shule la Mungu
Uri mu ishure ry'Imana
hakimbiaki hovyo hovyo, anapaswa kujua adui wangu ni nani.
ntahunga, ategerezwa kumenya umwasi wanje ninde.
Daudi alijua adui wangu kwa saizi ni Sauli.
Dawidi yarabimenye, umwasi wanje ni Sawuli.
Daudi alijua chembe cha vita vyangu ni success yangu.
Dawudi yaramenye,
Daudi alijua source ya vita yangu ni karama iko ndani yangu.
Dawudi yaramenye inkomoko y'intambara yanje ni ingabire iri muri jewe.
Source ya vita yangu ni huduma.
Inkomoko y'intambara yanje n'ibango riri muri jewe.
Daudi alijua usikimbie kimbie vita hovyo.
Ntiwiruke, ntuhunge intambara.
Kaa chini ujifikiri, napiganishwa kwa nini?
Icara hasi wiyumvire, ndiko ndagonywa kubera iki?
Acha kutoka mkivunga. Toka mkivunga.
Va mu mugwi wibaze kubera iki ndiko ndategwa.
Jiulize kwa nini nashambuliwa? Ukijua chembe chembe ya vita yako,
Wamenye ikiri muri jewe indani,
ukijua source ya vita yako, utamjua adui yako na utajua jinsi ya kupigana naye.
wamenye inkomoko y'intambara yawe. Niwamenya inkomoko y'intambara uzamenya umwasi wawe kandi uzamenya ingene yo kurwana nawe.
Onekana tu walinisema.
Baramvuze
Walinisema banani?
bande baramvuze
Walinisema. Nilisikia banani?
bande bakuvuze, bakuvugiye iki?
Na walikusemea nini? Karama hauna, huduma hauna, pesa hauna, sifa njema hauna, tabia njema hauna.
Ingabire ntayifise, ibango ntayifise, amafaranga ntayifise, icyubahiro ntacyo ufise, ingeso nziza nayo.
Ona, acha kuchanganya vita, acha.
Reka kuvanga intambara.
Kuna zingine vita ni juu ya tabia yako mbaya.
Hari izindi ntambara kubera ingeso zawe mbi.
Acha kuchanganya vita.
Reka kuvanga intambara.
Zingine vita ni kwa sababu hupendi kubadilika.
Izindi ntambara kubera udashaka guhinduka.
Walio juu yako wanakomoa kwa sababu wakutengeneze.
Abari hejuru yawe barakuvuza kugira bagutunganye.
Mwanafunzi analiaka lakini anarudia kwa ule ule mwalimu.
Umwigishwa ararira ariko agasubira kuri wa mwigisha.
Mbona wewe ulikimbia?
Wako wahunze, wahunze iki?
Ulikimbia nini? Ulikimbia nini?
Wahunze iki?
Mwanafunzi wanamtiaka kichwa chini, miguu yulu.
Umwigishwa bamushira umutwe hasi amaguru hejuru.
Wanamtuma na mzazi.
Bakamurungika kuzana umuvyeyi.
Wanamwambia uende koropa toilette. Uende koropa toilette.
Genda ukorope muri toilette.
Kama mimi nilifanyaka, kama wakuifanyaka.
Je narabikoze nimba utabikoze.
Jifanye mtakatifu, Yesu ametutengeneza.
Yigira umweranda Yesu yaradukoze.
Jifanye mtakatifu, sisi Yesu ametutengeneza.
Igira umweranda twebwe Yesu yaraduhinguye.
Wewe ulizaliwa mtakatifu, hata leo uko mtakatifu.
Wowe wavutse uri umweranda gushika n'ubu uri umweranda.
Sisi neema imetutengeneza.
Twebwe ubuntu bwaraduhinduye.
Mwanafunzi anaenda koropa toilette.
Umwigishwa agenda gukoropa muri toilette, abandi bariko bariga.
Bangine bako wanasoma. Banafunzi kweli sio kweli?
Ni kweli.
Bangine bako wanasoma.
Abandi bariko bariga, we akaja gukoropa toilette kandi muri uniforme, kandi akabwirwa ahejeje gukoropa toilette aca agenda ejo saa moya abo uwa mbere ku ishuri, kandi umwigishwa akabyubahiriza.
Yeye anakoropa matoilette. Tena mu uniforme. Kisha anaambiwa akimaliza kukoropa afike ana rentre kesho saa 1 au wa kwanza kwa masomo. Na mwanafunzi anakubali. Uko nakimbia shule, unalikimbilia wapi?
Uriko urahunga ishuri, iri niryo shengero ryawe, kandi abigisha bawe bari hano, emera bagutengeneze.
Ili ndo kanisa lako. Na walimu wako wako hapa hapa. Kubali wakutengeneze. Tena mwalimu ana macho ya mbali kuliko mwanafunzi.
Kandi umwigisha afise amaso ya kure kurusha umwigishwa.
Mwalimu anakuoneaka ujio wako kuliko mwanafunzi.
Umwarimu akubonera akazoza kawe kurusha umwigishwa.
Kuna wengine wanajichagulia faculty yenye wanataka.
Abandi baricagurisha ico bigira, ariko bivanye n'ubwenge bwawe, wowe wari kugenda muri section iragufasha ari imbere ejo.
Lakini mwalimu anamwambia kulingana na akili yako, wewe ungeenda mwa hii section itakusaidia kesho kule mbele. Ulivitoka unaenda wapi?
Wabivuyemo uja hehe?
Haukuitwa na Mungu.
Ntiwahamagawe n'Imana.
Bwana atusaidie.
Amen.
Bwana atusaidie.
Amen.
Bwana atusaidie.
Amen.
Daudi akashambuliwa.
Daudi arategwa.
Shule ya tatu ya Daudi ambayo alikutana nayo, ya kwanza ni wazazi wake, ya pili ni Goliati na ndugu zake, ya tatu mtoto wake.
Ishuri rya gatatu rya Dawidi, icyo yahuye naco, icya mbere n'umuvyeyi, icya kabiri ni Goliyati na bene se, icya gatatu umwana wiwe,
Mtoto wake mwenye alijizalia.
umwana wiwe uwo yivyariye.
Mtoto wako anaweza kuwa mwiba wako.
Umwana wawe arashobora kuba igitsitaza cyawe, arashobora kugukubita umwana wawe.
Anaweza akakupiga mtoto wako. Anaweza akakwambia njoo tupigane, mtoto wako
Umwana wivyara arashobora kukubwira ngo tugwane.
aliyeitwa na Mungu.
Wahamagawe n'Imana.
Mungu anaacha nyakati za dharau.
Imana irareka igihe cy'igisuzuguriro, naho wavukiye uwo wareze akakusuzugura, uwo wafashije akagusuzugura, uwo wagaburiye akagusuzugura.
Na mwenye ulilea, mwenye ulilea anakudharau. Mwenye ulisaidia anakudharau. Mwenye ulilisha anakudharau. Kuna watu wamelia mengi sana hapa.
Hari abantu bariko bararira byinshi, n'ababababaje ni babandi babafashije.
Na watu wanaowaumiza ni wale ambao waliwasaidiaka. Uliwasaidia, uliwalisha, uliwavika, ukawakamata kama watoto wako.
Warabafashije, warabarishije, warabambitse, ukabafata nk'abana,
Ukilipa minerval ya watoto wako na wao unawalipia mpaka wamemaliza masomo.
urishe minerivare y'abana nabo ukabarihira gushika bahejeje amashuri.
Leo wamekuita mlozi.
Uno munsi bakwise umurozi,
Leo wamekuita mlozi.
uno munsi bakwise umurozi,
Leo wanakuambia pita na mimi nipite.
uno munsi barakubwira rengana nanje ndengane.
Lakini acha nikwambie, Mungu iko na kuandaa.
Ariko reka ndakubwire, Imana iko iragutegura, Imana iko iragutegura,
Mungu iko na kuandaa. Anakufundisha kama na wa mubutumbutumbu wako anaweza kukusaliti.
akwigisha yuko n'ugurura rwawe rushobora kuguhinduka.
Mungu tu ndiye mwaminifu.
Imana yonyene niwe mwizigirwa.
Haleluya.
Amen.
Acha nimalizie hapa nikisema shule la Mungu, Mungu anakupitishaka ndani ili kesho uwe mwalimu wa wengine.
Reka ndangirize hano mvuga ishure ry'Imana. Imana igucishamo kugira ejo uzobe umwigisha w'abandi.
Sijui ni shule ipi unapitia.
Sinzi ishuri kuracamwo.
Daudi alipitia kwa wazazi na Goliati na mtoto wake.
Dawidi yaciye mu bavyeyi na Goliyati na bene se n'umwana.
Kuna zingine zinabaki kule nyuma.
Hari izindi zisigaye hari inyuma.
Kwa sababu ya muda naishia hapa.
Kubw'umwanya ndekeye hano.
Acha sasa nikuulize, ni shule ipi unapitia?
Reka rero ndakubaze, ishuri ryahe uriko uracamwo?
Inawezekana ni mume wako.